Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu yangu, na kuwasalimia kwa maamkizi mema ya Kiislamu sambamba na kukualika katika muhadhara mkubwa kabisa, muhadhara adhimu, muhadhara ambao unaofanyika ndani ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo, ndani ya Masjidi Mtoro. Nikisema Masjidi Mtoro ni maarufu sana hapa jijini Dar es Salaam. Muhadhara huu utaendeshwa na Al-Akh Samahtu Sheikh Sabasi wal Kubra, mwamba wa miambani, akimsindikiza mwenyewe mwenye muhadhara wake Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Na Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Al-Ghazali, wengi wanamfahamu Sheikh Yusufu Diwani, lakini tu ni kudokeze kidogo mambo makubwa ambayo siku ya kesho Alhamisi katika muhadhara huu Sheikh Yusufu Diwani atazungumzia masala mazima yanayozungumzia sayansi ndani ya Qur'ani, ili wewe na mimi tuweze kumfahamu Allah tabaraka wa taala. Mimi ni Sheikh Yusufu Namakate, mwanafunzi wa Sheikh Yusufu Diwani na Sheikh Sabasi wal Kubra, nikitokea Jamaatul Khairi TV Online, na kualika wewe kesho Alhamis usikose pale Masjidi Mtoro. Kumbuka muda ni baada salatul asri. Baada salatul asri maana yake unatoka nyumbani mapema, mimi na wewe tunaswalia pale salatul asri. Tukimaliza tu kuswali salatul asri, sasa tunaingia katika muhadhara huu. Kumbuka Sheikh Yusuf Mshindo Diwani hii kwa mara ya kwanza anafanya huu muhadhara pale mkubwa, akiwa na maana mbili. Kwanza kutufahamisha ukubwa wake Allah tabaraka wa taala, pili vile vile kujua kwamba madhumuni ya Allah tabaraka wa taala kuijaza hii sayansi ndani ya Qur'ani ina maana gani? Sasa ukiwa una maswali yako, una maoni yako, unataka umuulize Sheikh Yusuf Diwani katika masala mbalimbali ya husio sayansi ndani ya Qur'ani. Tunapozungumza sayansi ndani ya Qur'ani, maana yake tunakusudia mwili wa mwanadamu, tunakusudia mimea, tunakusudia ardhi, tunakusudia anga. Yote hayo Sheikh Yusuf Diwani atayakusudia katika muhadhara wa kesho. Kumbuka muda ni baada ya salatul asri pale Masjidi Mtoro Kariakoo, muda baada ya salatul asri. Wahi mapema pale usikilize habari hizi inshallah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.